Cha msingi tukomae na swala la mabadiliko kwenye swala la uchaguzi, tuwe na chombo huru, sio kama hivi wananeno tume huru, lakini huku wakitupiga kazunguruka wanaendelea na utamaduni wao wa kuendesha chaguzi za kidikteta. Kwa hiyo mimi mawazo yangu nafikiri tu baada ya kumalizika kwa chaguzi zetu ndani ya chama, uongozi mpya utakaopatikana kuanzia juu mpaka chini, lazima nadhani tutakuwa na letu moja kwamba tusiingie kwenye uchaguzi bila kupatikana tume huru ya uchaguzi na kuifanyia kidogo marekebisho katiba ya nchi inayoruhusu sasa tuwe na tume huru. Na bahati mbaya sana bunge ni la wale wale ambao hawawezi kujitungia kitu ambacho kinaenda kuwatoa kwenye majimbo yao. Lakini at least kutakuwa na njia ambayo naamini itapatikana kuhakikisha tunapata tume huru ya uchaguzi. Najua kurekebisha katiba muda ni mdogo, lakini at least kuirekebisha tume ya uchaguzi muda bado upo. Na sijajua kitu gani kinazuia, labda wanasheria watasema ndoaje kuipeleka Tanzania kwenye mahakama za kimataifa kama zinachezea maamuzi za baadhi ya mahakama zikiamua kwamba kuwe na jambo hili lifanyike. Sijajua, ndio hiyo ya Arusha sijajua, lakini nafikiri tutazidi kuwasiliana na wanasheria tuone, tuwaulize kwa nini tusisimamishe chaguzi ya mwakani isiendelee mpaka jambo la msingi lifikiwe, ikiwemo kutafuta tume huru ya uchaguzi na marekebisho madogo ndani ya katiba yetu yatakayopelekea tupate tume huru ya ukweli. Sio kama hivi wanasimamia wao wenyewe, wameingia wao wenyewe uwanjani. Sana kikatuni fulani mtu ameshika pisto anapiga, twende kukimbia, anaanza kuwapiga wenzake, anaangalia nani anamfuatia, anampiga. Sasa hii sio sawa. Lazima tutengeneze mkeka utakaoruhusu mazungumzo yatakayotutoa kwenye mkwamo huu tuliopo kwa sasa. Tusonge mbele, tuweze kushiriki chaguzi zenye kuvutia Tanzania na nchi zingine. Nchi hii haikupatikana uhuru wake kwa kupigana bunduki kama wengine, ilipatikana kwa maneno wakati wa Mwalimu. Na vile vile katika kuzungumza kufikia mambo ya msingi, tukubaliane maneno peke yake ndio atatufanya tusikilizane, kuliko CCM wana kiu cha bunduki, wana kiu cha vurugu, mauaji kila mahali. Labda ndio waseme sasa, njoo tukae kwa sababu imetokea disaster maeneo kila mahali. Kwa hiyo sisi, mimi nafikiri tusingefika huko ambako wanataka kutufikisha kama taifa. Lazima tukae chini tuone namna gani tunapata tume huru ya uchaguzi ili vyama sasa tujiruhusu kwenda kushiriki. Lakini kushiriki hivi hivi ni kupoteza muda, ni heri kususia waendelee wao wenyewe.
Okay, maswali mawili ya mwisho. Tumeona idadi kubwa ya watu wengi wanasema kwamba uchaguzi haukuwa wa uhuru, haki. Na je, kwa upande wako huu uchaguzi namna ambavyo ulishiriki kwenye kuandikisha pia, lakini pia ulishiriki kwenye kupiga kura, umeona kwamba uchaguzi haukuwa wa uhuru na haki?
Kama kuna uchaguzi wa kihuni ambao nimewahi kushuhudia kwa umri wangu ndio wa kipindi hiki. Wefikiria wanafunzi hata walio chini ya miaka 17 kila maeneo ndo walijaa kupiga kura. Ni aibu. Hata waliokuwa napanga mezani kwamba ndio mbinu ya kuwavusha, ni aibu. Watu wazima mnakaa kwa kutengeneza wanafunzi wa shule za misingi, wa shule za sekondari waweze kwenda kupiga kura kidato cha pili, cha tatu, ambao wako chini under 17, under 18 wanapiga kura. Ndio kitu ambacho sijawahi kushuhudia hata siku moja. Lakini pia ile ilikuwa mbinu ya kwanza. Ya pili ilikuwa ni kuandikisha na kubadilisha matokeo. Huyu aliyeshinda hatangazwi, anatangazwa aliyoshinda kwa mitutu ya bunduki na maskari wako nje. Si magereza na wenyewe wameacha kulinda wafungwa, wanaingia kwenye mambo ya uchaguzi. Ni very shame. Yaani mambo ya aibu katika taifa hili hata ukizungumza. Kwa hiyo mimi nafikiri ili kupata suluhu ya yote haya ni lazima tupate tume huru ya uchaguzi itakayotupelekea watu kuwa na appetite hata ya kugombea. Sio hivi unyang'au, uhuni, yani ujambazi, walimu wameingia kwenye mfumo, watendaji ndo hovyo kabisa, ambao ndo wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi, wakurugenzi ndio hao hao, wateule wa rais, madisi mpaka marasi, ni hovyo kabisa. Yani yoyote anayepokea mshahara wa serikali anageuka kuwa msaidizi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii ni nafikiri kama wanaona vipi, bunge ni lao, wangekaa wafikirie namna ya kufuta vyama vingi, turudi kwenye chama kimoja. Sasa ndo tuanze kufanyiana fitina kwenye chama kimoja, namna ya kupata madaraka, kuliko hii hali ya kusema tuwe na vyama vingi, lakini vyama vingi havituonyeshi taswira ya mabadiliko kwenye taifa. Kwa hiyo mimi nafikiri hii hali sio nzuri. Tutaendelea kupiga kelele, watakaosikia watawala wasikie, ambao wataweka pamba kwa sababu wamezaliwa hivyo basi waendelee. Lakini ukweli uchaguzi huu ulikuwa ni wa hovyo sana kupata kutokea ndani ya nchi yetu.
Unaona wapi uchaguzi wa mwakani 2025, uchaguzi wa madiwani, wa bunge pamoja na rais, kwa upande wa vyama vya siasa hususan kwenye upinzani?
Wameshajaribu hili jaribio, wamefanikiwa. Sasa unajua, ukizoea kula nyama ya mtu huwezi kuacha, ni lazima utakula tena. Kwa hiyo hii tabia walioionyesha wataionyesha tena kwenye uchaguzi unaokuja. Ni lazima viongozi wa vyama vya upinzani mliopo kwa umoja wenu, sio Chadema peke yake, wakina Kafu huko, ACT Wazalendo, hebu kaeni kwenye meza moja viongozi wakuu, sijui hamna mawazo, si mpo tu mnasogeza siku, hata sielewi. Mambo yanakwenda sivyo ndivyo. Lazima mkae kwa umoja wenu, toeni tamko. Achana na wale ambao vyama vyao viko kwenye flash, wanaweka kwenye pochi, utafikiri laini za simu. Watu hawana diwani, hawana hata uwezo wa kusimamisha mwenyekiti popote, lakini wanajimobilize, wako 12 wanatoka na sauti kwamba uchaguzi ulikuwa huru na haki. Inaonyesha tu kabisa kwamba wanakula mashudu sehemu fulani. Aibu. Yaani unatoka mwanaume na vyama ambavyo havipo, havijawahi kufanya mkutano wa hadhara, hata rangi ya jezi zao hatujui, hata rangi ya bendera zao hatuzijui, lakini ndio wanathaminiwa na kwa press conference kuzungumza watu kama 15, utafikiri wameshiba ubwabwa wa Hashim Rungwe, wanaanza kusema sijui uchaguzi ulikwenda huru na haki. Hovyo kabisa. Lakini wanaotoili, wanaojua ugumu wa siasa hizi, ACT Wazalendo, Chadema hapo, Kafu kidogo kwa mbali, na vyama cha NCCR kidogo, Chauma ndo hao. Tunajua uchungu wa kupambania nafasi ya kubarika. Kumfurahisha mtu aliyenuna si kazi nyepesi. Kumchekesha mtu aliyenuna si kazi nyepesi. Tunafanya kazi ngumu na kubwa ya kuwashawishi wananchi waielewe safari yetu ya kuelekea mji wa ahadi. Sio kazi nyepesi. Watu tumezeka kwenye operation za Chadema, maana nao nimekuwa kama ulevi, kuwa vyama vya siasa ni kama ulevi, kama dini tu. Kwa hiyo hilo ndio naweza kuzungumza hivyo kwamba lazima vyama vya siasa muonyeshe uhai, hasa mnaotuongoza hapo juu. Mkiona njia hii imefeli, kuna njia nyingi za kuwaza kuona namna gani tunajitoa kwenye mkwamo tuliokwamo, hili tope nene hili tunachomokaje. Hivyo ndo ninaweza kuzungumza, ila kuzungumza ukweli lazima niseme vyama vya siasa tumekwama, tuko kwenye tope nene, hatujui tunachomokaje na inazidi kukauka. Kwa hiyo tunachomokaje ndio hii inatakiwa mawazo ya watu wengi kwenye round table, kwa sababu meza hazikuletwa kwa ajili ya kulia chakula tu, hata kubadilishana mawazo ndo kazi ya meza. Kwa hiyo lazima tuwe na round table kwa ajili ya kuhakikisha tunajiuliza tunatokaje hapa tulipo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.